Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Nyumba zaidi ya 15 mpaka 20 katika mtaa wa Chuguni wilayani Bagamoyo mkoani Pwani zimeathiriwa na mvua kufuatia kuzibwa kwa mitaro iliyokuwa ikipitisha maji na kufanya maji hayo kukosa mwelekeo kujaa kwenye makazi ya watu na kupelekea athari kubwa kwa wakazi hao. Wakiongea na EATV, wananchi hao wamesema hapo awali ilikuwepo mitaro ambayo ilikuwa ikipitisha maji kuelekea baharini na kufanya eneo hilo kuwa salama, lakini tangu wametengenezewa mitaro ya kisasa hali imekuwa changamoto.
Naishi hapa katika makazi haya toka miaka 40 iliyopita. Kiufupi na kihistori ya mtaa huu unaitwa mtaa wa Chuguuni, na asili ya mtaa wa Chuguuni maana yake ni kwamba ni kichuguu, kwamba hayakai maji. Lakini toka imeanza kuchimbwa hii mitaro yao ya kisasa, imekuwa maji ni kwetu ni kero.
Tunaomba serikali watusaidie huyo mwekezaji aliyeziba huko mbele huo mtaro basi aufungue, kwa sababu ishawahi kutokea huko nyuma na alifatwa ukafunguliwa.
Tunashukuru majirani wametusaidia, ila sasa serikali inapokuwa mvua kama hivi na kuangalia maeneo ambayo yanakupitia maji, kwa maana hiyo maji yanakopita ni nusu ya Bagamoyo nzima yanapita katika maeneo haya.
Takriban nyumba zisizopungua 15 au 20 zimeathirika pale. Kwa hiyo master plan imekuwa tayari, karibu tuingia katika mamlaka mji mkubwa. Kwa hiyo kuanzia mwezi wa 8 tayari kila kitu kitafanyika, kutajengwa mifereji mikubwa, na adha hii iliyowatokea wananchi na hakikishia kwamba haitoendelea tena baada ya hivi, baada ya kuliona, kwa sababu viongozi wetu wote wakuu walifika na wameliona.
Tuendelee na Kurasa. Malalamiko yametolewa kwa watu wanaoaminika kwamba ni wafanyakazi wa maofisini na kada nyingine kutoshiriki ulinzi shirikishi katika mtaa wa King'azi B uliopo mkoani Dar es Salaam, ambao hukumbwa na matukio ya kihalifu mara kwa mara. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo amesema ulinzi shirikishi unakwama kwa sababu wakazi wa mtaa huo wana kazi nyingine za kufanya na hiyo sio jukumu lao, huku suala la utaalamu wa kulinda na vijana kujitolea navyo vikiwa changamoto.
Changamoto iliyokuwepo, kuna mlindwa na mlindaji. Wanapojitolea wale wengi wao kwamba mimi mwanajeshi, mwingine mimi polisi, mwingine mimi hakimu, siwezi nikafanya mambo hayo. Sasa changamoto ya kubagua kati ya mlindwa na anayelinda kukaa na changamoto hizo.
Wamekuja hao wa vyombo vya usalama wakatoa elimu, wananchi wakapata hiyo elimu, wakaitendeje kazi? Vifaa hawana. Wewe umepewa elimu tu, una kifaa cha aina yoyote, utafanyaje kazi? Kwa hiyo kulikuwa na ugumu ambao ulishindikana kufanikisha lile jambo kwa sababu ya vitendea kazi vilikuwa hamna.
Zamani tulikuwa tuna ulinzi shirikishi. So sasa sijajua ile system iliishia wapi, kwa sababu zamani kulikuwa kuna watu wanalinda na tulikuwa tunawalipa, kila kaya ilikuwa inatoa kama 5,000 5,000, elfu hivyo. Lakini sasa ile system sasa hivi hatuioni.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wananchi mkoani Kigoma wamepongeza serikali kwa kuendelea kuboresha huduma za afya kwa kujenga hospitali kubwa pamoja na kutoa fedha nyingi katika miradi mikubwa ya maendeleo ikiwemo barabara, uwanja wa ndege na ujenzi wa meli katika ziwa Tanganyika. Wamesema hayo wakati wa zoezi la usafi katika hospitali ya mkoa wa Kigoma, ikiwemo hospitali ya Baptisti, ikiwa ni sehemu ya kuadhimisha muungano wa Tanganyika na Zanzibar ulioasisiwa na viongozi, hali ambayo inaeleza kuchagiza maendeleo kwa kasi na kuendeleza amani na mshikamano kwa raia wa Tanzania bara na Zanzibar.
Hii ni tunu na ni zawadi pia ya muungano, kwa sababu bila kuwa na amani tusingekuwa na maendeleo ambayo tunayaona kwa sasa.
Muungano umesaidia katika kuboresha katika sekta ya afya kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu jinsi tulivyoungana tumepata vitu, yani vitendea kazi vya aina mbalimbali.
Leo hii baada ya miaka 60 tuna vituo zaidi ya 322 zikiwemo hospitali kubwa za rufaa mbili. Hatukuwahi kuwa na mashine ya CT scan, sasa hivi tunazo. Na wakati huo sio sisi tu, hata nchi kama nchi yani hatukuwahi kuwa nayo CT scan. Nakumbuka wakati huo watu CT scan, MRI walikuwa wanakwenda kufanyia na Nairobi ama South Africa. Lakini sasa hivi sio tu Tanzania, unaweza ukafanyia wapi? Kigoma.
Hapa tulipo wako Wazanzibari, wako Wapemba, wako wa Unguja, kule ukienda pia wako wa Manyema, wako Wasukuma, wako wa hapo, wako kule Zanzibar. Sisi amani iliyoko katika taifa letu ni kubwa sana, ndio inatuletea maendeleo yote mnayoona.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho.
Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuandalia Kurasa, mimi ni Samson Charles. Endelea kufuatilia vipindi bomba na makini sana kutoka hapa East Africa TV.
Kurasa.